MP Didmus Barasa has been arrested for assaulting a contractor he engaged to renovate classrooms at a school in his constituency. The contractor had locked the classrooms, and was demanding to be paid for the work he had done.
Hapana, kwa nini ananipiga? Mheshimiwa amekuwa akinichallenge muda mrefu. Unaona? Sasa si amenipiga. Amenipiga. Nilipewa hii tenda na Mheshimiwa Didmus Barasa ambaye ni mbunge wa Kimilili, lakini amekuwa akituzungusha kwa sababu hii tenda alikuwa amesema ni tenda ya emergency, inatakikana kufanyiwa kwa ghafla kabisa. Sasa nikiwa nikimdai pesa kidogo, nimwambie at least atupe pesa kidogo tuanze kazi, anatuambia yeye alipangi contractor pesa nusu, anataka contractor amalize kazi ndiye alipe. Sasa baada ya kumaliza hii kazi akaanza kutuzungusha.
The Member of Parliament had denied that he assaulted the contractor.
Alafu kwa vile ni rafiki yangu, nikaona sijui alienda kujisaidia na alikuwa hajafunga zipu. Mimi naona gari yake ndogo iko ndani hajafunga, nikasema wacha nikimbie nimwambie, please, garage yako iko empty, iko wazi, funga zip, funga duka. Sasa wakati nifika pale kumwambia namna hivi, akatoroka mbio, akafikiria nilikuwa nakwenda kumpiga. Mtu mwenye anakuambia ufunge duka ni rafiki yako, si ndio? Mimi nilikuwa naenda tu kumwambia bana, wewe funga zip, haujafunga. Kwa sababu nimeona nijaribu kufinyia macho watu yangu, nijaribu kumfinyia macho, ni kama network yake alikuwa akamati vizuri. Ikabidi mimi mwenyewe niende nimwambie umefunga zip. Maanake niona watoto wa shule wote huko wote wanacheka, nikashinda wanacheka hii. Huko walikuwa wanachungulia kwa garage yake, mlango alikuwa hajafunga. Na nikamsaidia kidogo, sasa amefunga ile garage hiyo. Sasa mahali yeye hako ajue mimi sikuwa nakwenda kumpiga, asikuwe na wasiwasi.